Hasani mwanangu, tusamee sana sisi wazazi wako. Tumekuwa tukikuhukumu bure bila kujua nini tatizo. Tusamee sana. Kiukweli nimetazama yule mtoto, yule mtoto sio wako. Huyu mwanamke wako ni malaya. Mimi nilikwambia siku zote, mfukuze, oa mwingine, we utaki. Yule mwanamke wako ni malaya. Yule mtoto anafanana na Mashaka. Yule Mashaka si alikuwa mlinzi wenu? Anafanana na Mashaka, ina maana alikuwa anachepuka ndani ya ndoa bila wewe kujua. E Mungu, huyu anahitaji kupigwa kabisa mapanga. Bora hata ungekuwa ushammaliza kabisa, tungekuta ushamuua, ingekuwa vizuri. Anatudhalilisha, anatudhalilisha kabisa. Sisi hatujawalea hivyo jamani. Ametutia aibu. Asha, umetutia aibu sana.
Yaani mama, najuta kabisa kwa nini sikusikiliza maneno yako uliponiambia niachane na huyu mwanamke kwamba hanifai katika maisha yangu, lakini kwa sababu nilikuwa nampenda sikuyasikiliza maneno yenu. Ona sasa ameshanitia aibu, amezaa nje ya ndoa. Huku mtaani wote watakuwa wananizungumzia mimi, naonekana kama mwanaume boya. Hivi nitaishije hivi? Nitaishi namna gani? Ndio maana mimi nilitaka nimuue kabisa, sitaki kumuona katika maisha yangu. Ameniuzi sana.
Yaani wewe Hasani, akili zako sijui zimekalia wapi. Wewe wakati sisi mimi na mama tunakwambia kwamba huyu mwanamke hakufai, ulikuwa unawaza nini? Sijui ulikuwa unawaza vitu gani? Ukaona labda sisi hatukupendi. Tuliona. Yaani tulishaona huko mbeleni huyu mwanamke atakutesa. Ona sasa ameshatuaibisha familia nzima. Wewe unadhani kila mtu anatuongelea huko mtaani. Mimi nimepataje hizi habari? Majirani ndio wamenipigia simu nije nishuhudie mambo yaliyotokea hapa ndani kwenu. Yaani ni aibu tupu, umetuaibisha sana Hasani. Tulikwambia lakini hukusikia. Ona matokeo yake ndio haya sasa. Pambana nayo.
Jamani, kama jambo limeshatokea, huu muda sio muda wa kulaumiana. Sasa tuweze kumpa muda Asha naye aweze kujieleza ni kwa nini amefanya yote hayo, ni kwa nini kaamua kutudhalilisha hii familia. Sisi hatukutegemea kabisa. Kwanza Asha alikuwa ni mwanamke mzuri sana kipindi Hasani anamuoa. Kumbukeni, Hasani alikuwa hana maisha yoyote, alikuwa tu ni mtu wa kuishi geto. Geto moja wanaishi watu 7, hakuna mbele hakuna nyuma. Lakini alipokutana na Asha, Asha ndo alimbadilisha kabisa. Akawa ni mwanaume anayejielewa, akaanza kuitunza familia, akajiendeleza, akapata mafanikio makubwa sana, nyumba nyingi, magari mazuri, wakaishi maisha mazuri. Lakini isingekuwa Asha, angeishia kuwa ni mtu wa geto. Sasa inabidi tumpe Asha nafasi, japo tunamlaumu, lakini tumpe nafasi. Ni kwa nini aliamua kufanya yote hayo, sio kulaumu tu mwanzo mwisho.
Yaani baba, kweli unamtetea huyu mwanamke malaya? Siamini kabisa. Yaani siamini ninachokisikia. Huyu mwanamke inabidi tumfukuze. Yaani tena apewe talaka kabisa, aondoke kwao. Hatutaki hata kusikia sababu. Yaani ni mwanamke ambaye hariziki, ana kila kitu, anahudumiwa, anafanyiwa kila kitu anachotaka. Lakini mwisho wa siku hichi ndicho ambacho ameona ni sahihi kutuletea katika familia yetu. Si ndio? Mimi kabisa sioni sababu ya kumpa mtu muda ajieleze. Ajieleze kitu gani? Kama ameshafanya makosa kashafanya, hayawezi kurudi nyuma. Hata kama kulikuwa kuna sababu gani, hakuna haja ya kujieleza. Tumfukuzeni jamani, tunapoteza muda hapa. Mimi sijui kwa nini tunapoteza muda hapa.
Halafu we Saida, naomba ufunge hicho kimdomo chako, acha kiherehere kabisa. Mimi nimeshasema tumsikilize Asha kama ana lolote la kutuambia. Sitaki makelele mengi mimi. Sijui ukoje, uweze ukakaa ukatulia. Kaa usikilize watu wazima wanaongea kitu gani. Sio tu unanyanyua tu kimdomo kwa sababu umepewa maneno ya kuzungumza, basi unajiongelea tu, yanatoka tu maneno bila kuyachuja. Naomba tumpe Asha muda aweze kujiongelesha, aweze kutuambia ni kwa nini amefanya hivyo, na sisi tutafanya maamuzi kama kosa lake litakuwa ni la kuhukumiwa ama la, lakini tusimhukumu kabla hatujamsikia akieleza ni kitu gani ambacho kilitokea katika maisha yake mpaka aweze kufanya uamuzi huo.
Baba, nashukuru kwa kunipa nafasi ya kujieleza. Najua nimeikosea sana hii familia na sioni kama kweli ninahitaji msamaha, ila mimi ninachowaomba mnisamehe. Ila naombeni niwaeleze ni sababu gani ilinifanya nifanye yote hayo. Mimi kama mimi nilikuwa nampenda sana Hasani na yeye pia alinipenda pia. Tuliishi kwa amani na upendo. Hakuna jambo baya lilikuwa linafanyika katika maisha yetu. Ila tu kuna siku moja mama pamoja na wifi waliweza kunipa maneno ya manyanyaso baada ya mimi na Hasani kuishi kwenye ndoa kwa takriban miaka 6 bila kufanikiwa kupata mtoto.
Nilihangaika kila hospitali, kila ninapoenda, nikapimwa vyanzo vya uzazi, via vya uzazi, lakini sikuonekana na shida yoyote. Nijitahidi ili niweze kupata ujauzito, lakini sikufanikiwa. Manyanyaso yaliendelea, nilitukanwa kila siku. Nilitukanwa jamani, mimi siwezi kusahau.
We Asha, hayo unayozungumza ni ya kweli? Sihitaji uweze kuongea uongo wa aina yoyote. Naomba uongee kila kitu ambacho ni kweli na usitudanganye, sawa? Sawa, tunaendelea kukusikiliza mpaka utakapofika mwisho ndo tutajua nini cha kufanya. Naomba uendelee.
Baba, ninakuahidi kila ninachokizungumza hapa ni ukweli mtupu, wala sifichi kitu chochote. Hasani mwenyewe pia ni shahidi, kwa sababu Hasani pia alikuwa anayasikia hayo maneno ambayo nilikuwa nikiambiwa na mama pamoja na wifi yangu. Walikuja pia mpaka hapa nyumbani wakinitukana. Walifika hadi kipindi wakawa wanamwambia Hasani aweze kuoa mwanamke mwingine, alafu aweze kunifukuza mimi. Lakini Hasani kwa kuwa alinipenda hakuwasikiliza. Tuliendelea kuishi, miaka ikasogea, lakini manyanyaso hayakuisha. Waliendelea kunitukana kwamba nimekuja tu kujaza choo, nampotezea muda kaka yao na mtoto wao. Wenzake wote aliosoma nao, anaofanya nao kazi, wana watoto, ila yeye peke yake Hasani ndo ambaye hana mtoto. Kwa kweli haya maneno yaliniumiza sana. Sio kwa sababu tu walinisema, hata mimi pia nilitamani kupata mtoto. Kwa kweli haya maneno yaliniumiza sana, lakini kitu ambacho kilinifanya niendelee kuvumilia na kuendelea kuishi katika hii ndoa ni Hasani mume wangu. Alinionyesha upendo, hakuonyesha kujali kabisa maneno ya mama wala maneno ya wifi. Basi nilipata moyo nikaendelea kuishi katika hii ndoa kama kawaida. Bado nilikuwa naendelea kutafuta suluhisho la mimi kuweza kupata mtoto, lakini sikufanikiwa. Kwa hivyo manyanyaso hayakuisha. Kila siku nilipigiwa simu mimi na kutukanwa. Nilianza kutukanwa bila sababu yoyote, bila kujua ni kwa nini hatuwezi kupata mtoto. Walinitukana bila kuona aibu yoyote. Walimtukana pia Hasani, lakini Hasani alikuwa akiwapuuzia siku zote.
Ama kweli kuna maneno sana katika hii familia, maneno ambayo yanaweza yakauchoma kabisa moyo wako. Pole sana, naomba uendelee tafadhali.
Asante baba, nashukuru. Basi tuliendelea kuishi tu kwa amani na upendo, mimi pamoja na Hasani. Lakini siku moja tukiwa tumelala, simu ya Hasani iliita. Ilikuwa ni mama akiwa anapiga. Lakini Hasani alipoona ile simu hakutaka kupokea. Mimi nikamshawishi, pokea Hasani, huyo ni mama yako. Hasani alikataa, alisisitiza. Wamekuwa wakinipigia tangia mchana. Kwanza alinipigia dada, ananiambia tu mambo ya kijinga. Kwa hivyo mi nahisi pia hata mama atakuwa ananiambia mambo hayo hayo. Basi Hasani hakutaka kupokea ile simu, ila nilimsisitiza akaweza kupokea. Kitendo cha kupokea tu, yalianza kufurumushwa matusi kutoka kwa mama yake. Alimtukana sana Hasani. Hasani aliweka loudspeaker, kwa hivyo nilisikia kila kitu. Hasani hakupewa hata nafasi ya kuongea neno lolote, bali alikuwa ni maneno mfululizo ambayo ni ya kejeli, wakiwa wakimtukana Hasani ni kwa nini hana mtoto.
Hivi Mama Hasani, wewe una akili kweli? Wewe ni mwanamke wa aina gani? Wewe ni mtu mzima, umezaa, una watoto, ulikuwa unatarajia wajukuu, lakini unaongea maneno gani kwa watoto wako? Hivi ulikuwa unatumia akili kweli? Wewe ukikaa na huyo binti yako, yani mnakuwa wajinga kabisa. Sijui mlikuwa mnawaza nini. Ona sasa mmesababisha kitu gani katika hii familia. Oneni sasa ni nini? Ah,
Naomba niendelee baba. Kiusema kweli, yale maneno yalimuumiza sana Hasani na pia yaliniumiza sana mimi. Yalikuwa ni maneno yenye kejeli, maneno matusi, matusi makubwa kabisa. Walimlaumu sana kwa nini alinioa mimi. Marafiki zake wote wana watoto, anaofanya nao kazi wana watoto, yeye peke yake ndo hana mtoto. Mimi ni mwanamke ambaye nina nuksi, mimi ni mgumba, siwezi kuzaa. Kwa nini anaendelea kuishi na mimi? Walimtukana kila aina ya tusi ambalo ushawahi kulisikia katika hii dunia. Hasani aliumia sana, pamoja na mimi niliumia sana. Nililia kimoyomoyo, sikutaka kumuonyesha kwamba nimeumia, lakini moyoni nililia sana. Basi baada ya hapo maisha yakaendelea vizuri, lakini baada ya muda kidogo Hasani alianza kubadilika. Hakuwa tena Hasani yule ambaye alinionyesha upendo na kunitia moyo.
ya kwamba nisisikize hayo maneno. Tabia zake zilibadilika kabisa. Hakuwa ni Hasani ambaye nilikuwa nimemzoea. Alikuwa akirudi usiku nyumbani. Akirudi haniambii chochote wala haniongeleshi. Akaanza pia kuniambia maneno ya kejeli. Wewe ni mwanamke mgumba, kwa nini huzai? Alinitukana sana. Akaniambia, ninakupa muda. Ninakupa miezi 2. Usipopata mtoto, nitakufukuza katika nyumba yangu. Sitaki mwanamke ambaye hazai. Nililia sana. Nikawa namueleza Hasani, lakini tumekuwa tukihangaika wote tupate mtoto, hatujafanikiwa. Kwani ni kosa langu? Lakini Hasani hakunisikiliza hata kidogo. Alibadilika sana. Akaanza kuwa ni mtu wa kunywa pombe. Anarudi usiku wa manane. Mimi niliendelea kumuomba Mungu, kuzunguka huku na kule, nikitafuta suluhisho ili niweze kupata mimba. Kwa sababu aliniambia ananipa miezi 2. Na miezi ilianza kusogea. Sioni kama napata ujauzito. Kutokana na maneno makali alikuwa ananiambia Hasani, alionekana kweli alimaanisha ya kwamba huo muda alionipa ukiisha atanifukuza kweli. Na mimi nilikuwa nampenda sana, sikutaka ndoa yetu ivunjike. Nilianza kuhangaika, lakini sikufanikiwa. Mwezi ukakata, ikawa nimebakisha mwezi mmoja. Nikawa sijui ni kitu gani nitafanya ili niweze kufanikiwa kupata ujauzito. Basi siku moja nikajitoa ufahamu. Sikuwaza hasara zake au sikuwaza maumivu ambayo nitasababisha katika hii ndoa. Kitu ambacho niliwaza peke yake ni kuinusuru ndoa yangu ili isiweze kuvunjika. Nilitoka moja kwa moja nikaelekea katika kibanda cha mlinzi. Nilimuuliza, nina shida na wewe, naomba unisaidie. Nitakulipa kiasi cha pesa ambacho wewe utakihitaji, lakini naomba unisaidie jambo. Nina shida na wewe, kitu ambacho tuweze kufanya pamoja. Yule mlinzi hakuelewa nilichomwambia, lakini aliitikia tu sawa bosi. Basi nilimwambia mimi nahitaji unipatie ujauzito, alafu mimi nitakupa pesa. Kila tutakapokutana nitakupa kiasi cha pesa. Mwisho wa siku nitakuwa nimekupa milioni 5 pale ambapo nitakuwa nimepata ujauzito. Basi alikubali, alifurahi, akasema hata mimi nilikuwa nakutamani sana, lakini nilishindwa kukwambia kwa sababu wewe ni bosi wangu. Kwa hivyo tulikubaliana kila tutakapoonana nitampa milioni 1. Kwa hiyo tulifanikiwa kuonana zaidi ya mara 5. Nikampa kiasi cha pesa jumla milioni 5. Baada ya pale nilipopata ujauzito, nikamwambia masharti ya kwamba huyu mtoto sio wake, atakuwa ni mtoto wangu na hatakuja kusumbua siku zote, siku yoyote katika maisha yake kudai mtoto. Mlinzi alikubali na kuniambia hakuna shida. Ukishanipa hicho kiasi cha pesa mimi nitaondoka, wala sitawahi kurudi katika hii familia. Sitakusumbua kwa lolote lile. Basi ni
Mungu wangu.
Yule mlinzi aliniahidi ya kwamba hatoleta usumbufu wowote katika maisha yangu, wala kudai mtoto wala kudai kitu chochote. Baada ya hapo mimi na yeye tutakuwa hatujuani. Basi ni kweli alifanya hivyo. Na nilienda hospitali nikapima, nikakuta kweli nina ujauzito. Nilifurahi sana, japo moyoni najua nimefanya kosa. Nilikaa chini nikajiuliza, hivi haya niliyofanya ni sahihi? Lakini kutokana na manyanyaso niliyokuwa nimepewa kutoka kwa mama na wifi yangu pamoja na mume wangu, nikajipa moyo nikasema hii ndio suluhisho. Nitahitaji niilinde hii ndoa. Bila hivi sitoweza kuilinda. Basi nilimpa mume wangu taarifa. Alifurahi sana, alirudi na zawadi kibao. Alianza kunipenda tena upya. Mapenzi yalirudi kama zamani. Tulifurahia ujauzito wetu na nikailea ile mimba mpaka miezi 9. Na siku nilipojifungua, alirudi usiku nyumbani, alirudi haraka nyumbani